Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri ya Umekosea katika msimu huu wa pili tuliisha pale ambapo Margaret alikuwa amegongwa na gari. Wale jamaa lengo lao kichwani ni kwamba Margaret alikuwa anafuatiliwa na wale mabalozi wa Mbogolendi na kwamba inawezekana ni kwa sababu ya zile ishu za wizi walizozifanya, na kumbe kiuhalisia mambo hayakuwa hivyo kabisa, na Margaret sasa amegongwa na gari. Je, hali yake itakuwa namna gani? Karibu sana katika sehemu hii ya tatu ya simulizi yetu nzuri inaitwa Umekosea. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012 na mtunzi anaitwa Edgar Mbogo. Nambari zake ni 0717 924 403. Simulizi hii kama hutapata mwendelezo wake hapa YouTube katika chaneli yetu ya Simulizi Mix, basi unaweza kuipata mwendelezo wake katika application ya SMix app. Unaweza kuipakua Play Store halafu kaenjoy mwendelezo wa season 2 ya Umekosea. Mimi naitwa Felix, kaka yake na Eric Eugene wa pili. Waziri mkuu ambaye ndiye mshauri mkuu wa mfalme alionekana akiwa anatembea haraka haraka ndani ya jumba la mfalme. Alikuwa anakatiza kwenye korido refu na pana la jengo hilo ambalo lilikuwa limenakishiwa na maua mazuri ambayo haya yalikuwa yameoteshwa kwenye mitungi mikubwa sana ya chuma ambayo ilikuwa imenakishiwa kwa rangi ya dhahabu na kusimamishwa kila hatua 10 ndani ya korido hilo. Safari ya waziri iliisha mbele ya mlango mkubwa. Ungesema kwamba lilikuwa ni geti la kuingilia pahala, lakini ulikuwa ni mlango wa kawaida tu wa kuingilia kwenye chumba cha mfalme ambao ulikuwa unalindwa na askari wawili waliovalia sare za jeshi la ulinzi la Mbogolendi. Mikononi walikuwa na panga refu nyembamba kama zile ambazo askari hupita nazo mbele ya gwaride. Na walipomwona waziri wote wakainua zile panga zao, na huku vitendo vyao vilikuwa vinaonekana sawa sawa kabisa. Walipeleka mbele na kuleta mdomoni, kisha wakalaza upande wa kulia, na huku alikuwa anamalizia kwa kuzungumza, "Salamu waziri mkuu." Naye kaitikia pia salamu hiyo, kisha wakainua zile panga na kuziweka usawa wa mdomoni, wakazirudisha tena kama zilivyokuwa mwanzo, kisha lango likafunguliwa. Alitokea mtu mmoja aliyekuwa amevalia nguo ambazo hizi zilikuwa zimeshonwa kwa aina yake kabisa na kuwa kama kanzu, lakini ilikuwa imenakishiwa kwa urembo wa aina mbalimbali. Mtu huyu akainamisha kichwa chake chini na kuzungumza, "Salamu mheshimiwa waziri." Na ule waziri ambaye tunamfahamu kutoka wanaosoma kule Matogoro Tanzania na mfalme Eugene akaitikia salamu ile. Aliitikia akiwa anainamisha kichwa chake chini na usoni mwake alikuwa anaonekana akiwa na tabasamu tu. "Nilikuwa nahitaji kumwona mfalme, nina habari nzuri sana kwake," alizungumza pale waziri, na yule mtu aliyefungua lango akaingia ndani ambako hakutumia hata dakika moja, akarudi na kumwambia waziri, "Mfalme anakusubiri, unaweza kuingia mheshimiwa waziri." Alizungumza vile yule jamaa, na huku alikuwa anainamisha kichwa chake chini kwa heshima, na waziri akaingia ndani. Ile tu mfalme kumwona waziri akainuka na kuzungumza, "Niambie waziri, kuna jipya gani huko?" Aliuliza vile mfalme Eugene wa pili kwa shauku bila hata salamu yoyote ile. "Mfalme, kuna picha imetumwa kutoka Songea Tanzania, naomba uitazame, labda inaweza kurejesha furaha kwako." Alizungumza pale waziri, na huku alikuwa anatoa simu yake na kuweka picha fulani, kisha akamkabidhi mfalme ambaye huyu alitumia sekunde chache kuitazama, kisha aliinua uso wake na kutabasamu, na huku alikuwa anamtazama waziri. "Yuko wapi?" Aliuliza vile kama vile alikuwa anashangaa, lakini ilikuwa ni kwa sauti ya chini. Hata kabla waziri hajajibu, mfalme akauliza swali jingine tena, "Yuko wapi Tausi?" Safari hii ilikuwa ni sauti ya juu sana ambayo iliwastua hata waliokuwepo nje kidogo ya lango. "Mfalme, kuna maelezo kidogo ambayo yatatoa mwanga wa kupatikana kwa Tausi pamoja na mtoto wake," alizungumza pale waziri na kuanza kueleza kama ambavyo ilikuwa ameelezwa kutoka kwenye kitengo cha upelelezi ambao walikuwa wanatoa taarifa kutoka kule Songea. "Okay, leo kabla sijalala nataka nimuone, kama sio Tausi basi wewe kijana wangu, awe wa kike ama wa kiume." Hiyo ilikuwa ndio amri ya mwisho kutoka kwa mfalme Eugene ambayo alitoa akiwa mwenye uso wa furaha kweli kweli, lakini kama hakuwa akiamini amini alichokuwa anaambiwa, na kwa alikuwa anasisitiza usiri mkubwa sana katika jambo hilo. Waziri mkuu naye akatoka na kuelekea kwenye ofisi ya upelelezi kwenda kutoa amri kama ambavyo ilikuwa imetolewa na mfalme. Huko Tanzania kwa upande wa Dr. Simon pamoja na mke wake walikuwa ndani ya gari tu wanamkimbiza Margaret hospitali. Walikuwa wanabishana tu bila kujali kwamba walikuwa na dada wa kazi mle ndani.
Maana mara baada ya Margaret kusukuma na gari na kuangukia pembeni na watu kuanza kukusanyika, na huku gari lenyewe likiwa linaondoka kabisa kwa spidi kali, daktari aliwasha gari lake na kisha kuwahi katika eneo la tukio. Alikuwa na dada wa kazi na huku mke wake alikuwa ameshatangulia na kupewa baadhi ya vifaa vya Margaret ikiwepo pochi yake na simu yake. Walikuwa wanasaidiwa na mashuhuda ambao walikuwa wamekiri kuliona lile gari kutoka jana pale madukani, na walisema kwamba lilikuwa na vijana watatu. Dr. Simon pamoja na mke wake wakaondoka haraka na kuelekea hospitali, japo hakuonekana kabisa kuvuja damu sehemu yoyote Margaret, lakini alikuwa amepoteza fahamu na kuonekana kwamba alikuwa na dalili ya kuvunjika mguu pamoja na mkono. Wameona sasa madhara ya Irene kumsumbua kijana wa watu kwa ajili ya Eric. Alilalamika vile mama Irene aliyekuwa anamsaidia kumpatia matibabu Margaret ambaye alikuwa amepoteza fahamu kwenye hospitali yao pale maeneo ya NPF. Lakini mke wangu huyo Irene sasa anahusika vipi hapa? Una uhakika gani kama huyo kijana alikuwa anamsubiri Irene? Sasa yalikuwa na mabishano kati ya mume pamoja na mke, huku matibabu yalikuwa yanaendelea tu. Unadhani kama angekuwa ameshamleta nyumbani angenikimbia mimi? Alizungumza vile mama Irene. Amlete nyumbani kama nani? Nimeshakwambia muda mrefu tu kwamba Irene pamoja na huyo kijana sio wapenzi, mbona unielewi? Alizungumza pale Dr. Simon huku akiwa anaendelea kumtibu Margaret ambaye alikuwa bado tu amepoteza fahamu na sasa alikuwa anamfunga POP mguuni. Yaani tatizo lako baba Irene huyajali kabisa maisha ya mtoto. Nikwambie tu ukweli, siko tayari kuona Eric anamchezea mtoto wangu. Alizungumza vile mama Irene huku akiwa anatoka nje na kumwacha mume wake akiwa anaendelea tu na matibabu ya mtoto wa dada yake huyu. Licha ya kupewa huduma zote muhimu ikiwa ni pamoja na chakula pamoja na vinywaji, lakini akina Huda pamoja na Bahati bado walikuwa na wasiwasi mkubwa sana ndani ya ofisi moja katika jengo la balozi ya Mbogolendi. Sasa alikuwa ameshapita masaa mawili bila kuwajua lolote ama kuachiwa, na huko mara kwa mara walikuwa wanasikia wale jamaa wakiwa wanazungumza na simu tu, ikionyesha kwamba zilikuwa zinatokea nchini kwao kule Mbogolendi. Hata sasa wakiwa wametulia tu pale ndani wakiwa wanasubiri hatima yao, wakasikia simu ya yule ambaye alikuwa anawasiliana na wenzao wa kule nchini kwao ilikuwa inaita, naye akaitazama na kuipokea kwa haraka simu ile. Salama mkurugenzi, alisalimia vile yule ambaye alikuwa amepokea simu ile. Salamu agent, sasa sikiliza maagizo kutoka kwa mfalme. Ilisikika sauti upande wa pili ambayo ni ya mtu ambaye alikuwa anatajwa kwamba alikuwa anaitwa mkurugenzi. Niko tayari kupokea na kutekeleza maagizo hayo mkurugenzi, alijibu vile yule agent, na kitu ambacho naweza kukitambua kwa watu hao wa Mbogolendi kwamba uzungumzaji wao hasa kwa mtu anapozungumza na mkubwa wake huwa wanazungumza taratibu na kwa heshima kubwa sana. Mfalme mara baada ya kuitambua hiyo bangili anahitaji kukutana na mmiliki wa hiyo bangili, na amesema kwamba leo kabla hajalala awe amekutana na mtu huyo, kwa maana kwamba ni mmoja kati ya familia yake ambayo alikuwa anaitafuta miaka yote iliyopita. Lakini kumbuka kwamba daraja la usalama wa misheni hiyo ni top secret, ikiwezekana hata yeye mwenyewe pia asijue kinachoendelea mpaka anafika Mbogolendi. Hayo ndiyo yalikuwa ni maagizo kutoka kwa mkurugenzi wa upelelezi wa Mbogolendi. Yule mkuu wa makachelo alipomaliza kuzungumza na simu akawaita wenzake pembeni na kisha kuwaeleza kuhusu maagizo hayo ambayo yalikuwa yametolewa, na kwa alikuwa anamueleza mmoja wao kwamba awe tayari kwa safari ya kumpeleka huyo mtu huko Mbogolendi, kwa sababu wengine ili walazima wabakie kwa ajili ya kuhakikisha wanamkamata mwizi wa vitu vile vya makumbusho yao, ambaye huyu walikuwa wameshaliona gari lake na kuzipata namba za usajili ambazo kesho ilikuwa ni kwenda tu kuzihakiki kwenye shirika la mapato Tanzania TRA. Lazima tumpate huyo Irene na tumsafirishe jioni hii hii kwenda kuonana na mfalme, alizungumza vile yule ajenti mkuu kabla hajawageukia akina Huda ambao walikuwa wanasikiliza hatima yao tu, na huko mioyoni mwao walikuwa wanamlaumu sana Margaret kwa kuwaingiza kwenye matatizo. Okay, sasa sisi tunamhitaji huyo Irene, tutampata wapi? Aliuliza vile yule agent, na huku yeye na mwenzake walikuwa na wasogelea akina Huda. Hapo Huda akamtazama Bahati tu. Mzee, mimi nina namba ya huyo ambaye ametupatia hiyo bangili ambaye ni mdogo wake. Wanakaa nyumba moja kabisa, alizungumza pale Bahati, na huku alikuwa anatoa simu yake mfukoni mwake. Okay, basi mpige na umweleze kwamba tunahitaji kuonana naye, alizungumza pale agent mkuu, na hapo haraka sana huku akijua kwamba hiyo ndio ilikuwa ni salama yao. Bahati alibofya simu na kisha kumpigia Margaret. Toyota Vote likiwa linaonekana likiingia mjini Songea kwa mwendo wa taratibu, usingeamini kabisa kwamba lilikuwa limetoka safari ya mbali, maana lilikuwa limetembea spidi 20 mpaka 30 kwa saa. Ni wazi kabisa dereva wa gari hili hakutaka kabisa kufika mwisho wa safari yake, lakini ukweli sio dereva peke yake, hata abiria wake pia ni wazi ya kupenda kabisa kufika mwisho wa safari hii, hasa kutokana na uhuru waliokuwa nao huko ambako ametoka.
Safari ya Eric pamoja na Irene ilikuwa taratibu, na huku alikuwa anapunguza mwendo kila walivyokuwa anasogea karibu na nyumbani. Yaani Eric, mimi natamani hata tusifike nyumbani, alizungumza pale Irene kwa sauti fulani ya kinyonge ambayo ilikuwa imeambatana na tabasamu hafifu hivi. Kwa nini malikia wangu, si tutakutana tena baadaye kama kawaida yetu? Aliuliza pale Elvis akiwa anajikaza kisabuni asionekane wazi jinsi alivyokuwa amenyongea, maana alikuwa anaona kabisa kama ndio mara yao ya mwisho kabisa kuonana. Ndio tutakutana, lakini sijui kabisa ni kwa nini najihisi upweke wa ghafla. Yaani utadhani kama tutaonana tena hivi. Kauli hiyo ya Irene ilimshtua sana Eric ambaye naye pia alikuwa anajihisi hali kama ile. Kivipi tena Irene? Aliuliza pale Eric kwa sauti tulivu wakati ule walikuwa nakata kuona kuingia barabara ya vumbi ya kuelekea mtaani kwao. Yaani naona kama vile unasafiri ama unakaa mbali sana na mimi. Sasa tukiachana sasa hivi naona kama hatuwezi kuonana tena mpaka siku nyingine, alizungumza pale Irene, na wakati ule ule wakashangaa kumwona mtu mmoja akiwa anasimamisha gari. Japo Irene hakuwa anamfahamu kabisa huyo mzee, lakini Eric alikuwa anamfahamu na alikuwa ni mkazi wa pale pale Seed Farm. Irene akasimamisha gari na kisha ule mzee akasogelea gari hilo, huku Irene alikuwa anashusha kioo cha upande wake tu. Shikamoo mzee, alisalimia vile Irene mara baada ya yule mzee kufikia mlango wa gari. Irene akamwona yule mzee akiwa anashikwa na mshangao kidogo. Marhaba mama, samani, nilijua ni Dr. Simon. Nilikuwa nataka nimuulize mgonjwa anaendeleaje, alizungumza vile yule mzee. Oh, mimi natokea shambani huko, yeye alienda semina huko Pelamio. Kwani una mgonjwa wako pale hospitali? Aliuliza vile Irene na kumfanya yule mzee ashangae zaidi. Sio mgonjwa wangu binti, ni yule Margaret ambaye anakaa pale kwenu, amegongwa na gari muda mfupi uliopita. Kwa hivyo amemkimbiza hospitali, ndio maana nilijua dokta ndio anarudi, alizungumza vile yule mzee, na hapo Irene ikawa zamu yake kushangaa. Margaret amepata ajali? Alikuwa anauliza vile Irene huku akiwa anaganda kwa sekunde kadhaa hivi. Ndio, amepata ajali na wamempeleka hospitali, alizungumza vile ule mzee. Hapo tena hakukuwa na safari ya nyumbani. Mara moja waligeuka na kisha kurudi hospitali bila kufikiria mara mbili kitu gani kinaenda kuwatokea mbele ya mama Irene ambaye walikuwa wamemzimia simu siku nzima. Pale nje mama Irene alimkuta dada wa kazi amekaa akiwa na huzuni nyingi kweli kweli. Alikuwa ameshika simu na pochi ya Margaret tu. Vipi dada, amefufuka? Aliuliza pale dada wa kazi kwa shauku, na huku alikuwa anasimama tu. Wewe ondoa uchuro wako wa kijijini hapa. Afufuke kwani alikuwa amekufa? Huyu amezimia tu huyu, alizungumza vile mama Irene, na wakati ule ule simu ya Margaret ambayo ilikuwa mkononi mwa dada wa kazi ikaanza kuita. Hapa ndipo mama Irene alipoiona simu ya Margaret. Hiyo ni simu ya Margaret? Aliuliza vile mama Irene huku akiwa anatazama ile simu ambayo ilikuwa inaita tu. Ndiyo, ni ya dada Margaret, alijibu vile dada wa kazi, safari kwa uoga kweli kweli, maana alikuwa anajua kabisa njia ambayo ilikuwa imetumika kupatikana kwa ile simu ilikuwa sio njia nzuri kabisa. Hebu ilete, alizungumza vile mama Irene huku akiwa ananyosha mkono kupokea simu ile kutoka kwa dada wa kazi. Aliitazama kidogo mara baada ya kuichukua na kisha alipokea. Malao mwenye simu yuko kwa daktari anapatiwa matibabu, alizungumza vile mama Irene na kutaka kukata simu ile. Samahani mama, labda ni hospitali gani? Maana kuna shida kidogo hapa imetokea, tunahitaji kukutana naye huyo mtu. Ilikuwa ni sauti ya kiume ambayo ilikuwa inazungumza kwa kubembeleza na kumfanya mama Irene atulie kidogo. Tatizo gani? Aliuliza vile mama huyo kwa sauti kavu hivi. Kuna bangili fulani alituuzia jana, sasa wenye nayo wanahitaji kujua aliiona wapi. Alisikika vile ule jamaa. Msubirini hapo, na kwa sasa hawezi hata kuzungumza, alizungumza vile mama Irene na kisha kukata simu ile. Bangili, bangili, wapuuzi kabisa nye, simseme mnataka kitu gani? Alizungumza vile mama Irene huku akiwa anampatia simu dada wa kazi. Kweli mama, nimekumbuka. Dada Margaret aliiba bangili ya dada Irene, alizungumza vile dada wa kazi na kumfanya mama Irene avutiwa na swala hilo la bangili. Bangili ya Irene ndo hiyo ambayo aliyokuwa anaitafuta siku ile? Aliuliza vile mama Irene, na wakati ule ule simu ile ilianza kuita tena. Ndiyo, dada Irene anasema kwamba alipewa na Eric. Ile tu kusikia Eric ni kama roho ya mama huyo ikatibuka upya kabisa na kuchukua simu ile ya Margaret na kuipokea pale pale. Maya, ni kitu gani tena wakati nimeshakwambia kwamba huyu Margaret hawezi kuzungumza? Alizungumza vile mama Irene kwa ukali kweli kweli. Ndiyo mama, lakini inasemekana kwamba Margaret aliipata kwa dada yake hiyo bangili. Sasa sisi tumeshikiliwa kwa kukutwa nayo hiyo bangili, alilalamika vile Bahati. Eti kumbe ni ya wizi? Yaani huyo mshenzi anahonga mwanangu kitu cha wizi.
Njooni hapa hospitali, nipo NPF hapa, tuwaelekeze nyumbani kwao huyo mwizi wa bangili huyo. Alizungumza vile mama Irene kwa sauti ya mpayuko, na huku alikuwa na gaidi kule ambako alikuwa anaelekea na kurudi ndani ambako huku alikuwa amemwacha mumewe akiwa anaendelea na matibabu, akimwacha dada wa kazi ameshikilia tu pochi ya Margaret. Sasa je, kiko wapi? Yaani kwamba yo Eric mwenyewe amemzuzua Irene kwa vitu vya wizi tu, alafu eti nimwache amchezee mwanangu? Alizungumza vile mama Irene huku akiwa anamtazama mume wake kwa macho ya kumsuta hivi. Sijakuelewa mama Irene, mbona umemshupalia sana huyo kijana? Kumbuka kwamba mke wangu, mapenzi ni ugonjwa mbaya sana kama yakivurugwa, na mbaya zaidi nyuki huwa ni mkali zaidi kwenye asali yake. Alizungumza vile Dr. Simon akiwa anaendelea tu kumfunga Margaret sehemu ambazo alikuwa amevunjika. Shauri zako, endelea tu na misemo yako hiyo. Wenzako kuna polisi wanakuja kumtafuta mwizi wao huyo. Alizungumza vile mama Irene kwa sauti ya kejeli hivi. Unajua sikuelewi kabisa mama Irene. Unamaanisha kitu gani? Aliuliza vile Dr. Simon, na ukweli alikuwa anaacha kumshughulikia Margaret ambaye mpaka sasa alikuwa bado amepoteza fahamu vile vile tu. Yaani Eric upole wake wote kumbe ni mwizi ule mtoto. Alizungumza vile mama Irene huku akiwa anavunja mwiko wa uganga kwa kucheka kwa nguvu kweli kweli mle ndani ya chumba cha matibabu. Na huko Dr. Simon alikuwa anaonekana kushikwa na mshangao wa mwaka ambao ulidumu kwa sekunde kadhaa hivi. Hapana, labda hujasikia vizuri hiyo habari. Alizungumza vile Dr. Simon na kuendelea na kazi yake tu kama kawaida. Naomba nisikilize baba Irene, hata kama hutaki, lakini jua kwamba huyo ndugu yako ni mwizi. Alizungumza vile mama Irene na kuanza kumsimulia kama ambavyo alikuwa ameambiwa na Bahati pamoja na dada wa kazi. Margaret naye hakujua kabisa kama wenzake wameiba, naye akaiba. Ndo huko sasa alikwenda kuiuza, waliokamatwa nayo ndo wanamtafuta. Alizungumza vile mama Irene ambaye alikuwa anaonekana kufurahishwa sana na jambo hilo. Hapo Dr. Simon ambaye muda wote alikuwa anasikilizwa kwa makini huku akiwa anamalizia kumshughulikia Margaret, akainua uso wake ambao ulionekana kujawa na simanzi kidogo. Sidhani kabisa kama Eric atakuwa amefanya hayo. Utakuwa hujawasikiliza vizuri tu hawa watu. Alizungumza pale Dr. Simon na kuanza kuvua gloves zake mikononi mwake, na kabla hajamaliza kuvua mlango wa chumba chake ulifunguliwa. Mtu pamoja na mke wake wakatazama mlangoni hapo, na kisha akaingia Irene akiwa amejawa na hofu ya wazi kabisa. Jamani, Margaret anaendeleaje? Aliuliza pale Irene kwa sauti ambayo ilikuwa imetawaliwa na hofu kubwa sana moyoni mwake. Hapo sasa wakati Dr. Simon anatabasamu, huku mke wake alikuwa anatazama pembeni na kubinya tu mdomo wake pembeni. Anaendelea vizuri, lakini amepata mvunjiko wa ndani kidogo na amepata michubuko michache na sasa amepoteza fahamu. Alizungumza vile Dr. Simon, na huku Irene alikuwa anasogelea kitanda ambacho alikuwa amelazwa Margaret ambaye sasa alikuwa amefungwa POP kwenye mguu wake pamoja na mkono. Nalipata wapi sasa hii ajali? Aliuliza pale Irene huku akiwa anaendelea tu kumkagua Margaret. Alipata karibu na pale nyumbani, na hii yote ni kwa ajili ya huyo mwizi wako ambaye amekufanya uzime simu muda wote. Alizungumza vile mama Irene kwa kebehi, na huko Dr. Simon alikuwa anajaribu kumzuia mke wake asiongee kwa jazba bila mafanikio. Mwizi aliyenifanya nizime simu? Aliuliza vile Irene kwa sauti ya chini lakini ya mshangao hivi. Ndio mwizi wako? Kwani unadhani kwamba hatujui? Alizungumza vile mama Irene huku akiwa anatoka nje, ni kama kuna mtu alienda kumtazama hivi. Alimwacha Irene akiwa anamtazama tu babake ambaye alikuwa anaonekana ameinamisha tu kichwa chake chini. Baba, mwizi ndo nani? Aliuliza vile Irene kwa sauti ile ile ya mshangao. Dr. Simon akatabasamu kidogo. Achana na mama yako mwanangu. Ni hasira zake tu zawe kumzimia simu. Hebu nisaidie tu tumhamishie chumba Margaret na kisha tutazungumza naye. Alizungumza vile Dr. Simon, na hapo akaanza kumwandaa mgonjwa kwa ajili ya kumhamishia chumba. Wakati ule ule huko nje alikokuwa anaelekea mama Irene, mambo hayakuwa madogo, maana mama Irene alimkuta Eric akiwa amekaa na dada wa kazi tu. Ile Eric tu anamuona mama Irene akijua kabisa kwamba hawa ni majirani ambao walikuwa wamezoeana, alisalimia kwa bashasha kweli kweli. Shikamo mama, poleni na matatizo. Lakini jibu ambalo alikuwa amelipokea Eric hakika hakulitegemea kabisa. Pole ya nini sasa wakati wewe ndio umesababisha matatizo kumng'ang'ania Irene tu mpaka rafiki yake anasababisha matatizo haya? Na tena hebu toka hapa haraka ukasubiria huko nje. Unakuja hapa kama nani? Ukweli na kama Eric alijiona kama yuko uchi hivi. Kwanza kutarajia kabisa kujibiwa hivi na mama huyu ambaye walikuwa wamezoeana vizuri tu. Lakini pia alikuwa anajihisi ni mkosaji kutokana na kitendo walichokifanya na Irene kule shambani. Hapo Eric akajikuta ni mdogo kama simbilisi na kutaka japo kujitetea. Lakini ile tu anafunga mdomo wake alikutana na kauli nyingine mfululizo kwa mama Irene.
Na kuambia toka bwana, hivyo najiona wewe wakuwa na mwanangu mimi wewe. Hebu ondoka bwana kabla sijaitoa walinzi tena, mwizi mkubwa wewe. Subiri polisi waje kukukamata hapa. Hapo Eric akajua kabisa kwamba angezidi kuzalika zaidi. Aligeuka na kisha kutoka nje ambako hakukaa hata kidogo na kuelekea kwenye kituo cha daladala. Akajiona kwamba alikuwa ni mkosefu maskini ambaye alikuwa anahitaji mwanamke mtoto wa tajiri ambaye hakuwa hadhi yake. Wakati Eric anakatisha kwenye viunga vya hospitali, akayaona magari mawili meusi Toyota V8 yakiingia pale hospitali kwa spidi kali. Kisha walishuka watu sita ambao baadhi yao walikuwa wamevalia suti nyeusi, miwani meusi na wengine walikuwa wamevalia kikawaida tu. Eric hakuwajali kabisa wale watu sita. Alikuwa amevutiwa na magari mazuri ambayo walikuwa wamekuja nayo, ambayo haya yalikuwa na plate namba za kijani zenye maandishi ya njano, ambayo walishuka wale watu sita. Walikuwa nakuja usawa wake na kuelekea ndani ya hospitali, yani kule ambako alikuwa ametoka yeye. Walikuwa wanapishana bila kusalimiana, na huko alikuwa anaona wale wanne waliovalia suti nyeusi na miwani meusi walikuwa wanamtazama kwa muda mrefu wakati wanapishana, na huko alikuwa anashindwa kabisa kuyasoma macho yao kama ni ya mshangao ama ni ushamba. Lakini Eric ambaye alikuwa ametoka kuzalishwa muda mfupi uliopita alizidi kujihisi aibu na kuhisi kwamba pengine walikuwa wanamtazama kutokana na umaskini wake tu. Ningekuwa na magari kama haya, hakika naamini kwamba ningeheshimika, na huyu mama asingeniita kwamba mimi ni mwizi. Alikuwa anawaza vile Eric, na huku alikuwa anatazama moja kati ya yale magari mawili ambayo alikuwa amekuja nayo wale watu, ambayo kama Eric angegeuka nyuma angewaona jinsi walivyokuwa wanazidi kuendelea kutembea huku akiwa anamtazama yeye. Bitausi ambaye ni malkia ambaye hajijui kabisa, yani malkia muuza bagia, sasa alikuwa amejilaza kitandani kwake tu akiwa analia kimya kimya kwa mambo ambayo alikuwa ametokea masaa machache yaliyopita. Alikuwa amesemwa vibaya sana na mama Irene ambaye ni kati ya majirani wake ambao walikuwa wanaishi nao vizuri sana. Kijana angekuwepo pengine na sisi tusingedharaulika kama hivi, maana ungekuona babake na Eric. Alikuwa anawaza vile mama Bagia, na huku alikuwa anatiririkwa na machozi ambayo haya yalikuwa yanalowanisha kabisa hata mto wake ambao alikuwa amelalia. Kuna sasa hata shangazi bado tu ananisema vibaya mpaka leo. Anashindwa kabisa kuliangalia jambo ambalo limeipata familia yake. Inaonyesha kwamba mimi ndio kapu la lawama kabisa. Alikuwa analalamika vile Tausi ambaye alikuwa anaendelea tu kuwaza kwamba hata mwanaye anaonekana sio lolote mbele ya jamii, na alikuwa anaonekana hafai kabisa kwa Irene kisa tu umasikini. Kwa hivyo ndio hivyo, mwanangu hawezi kuwa huru kabisa kumtafuta mwanamke ambaye anamtaka yeye kutokana na umasikini wake. Alikuwa anawaza vile mama Irene huku akiwa anakumbuka kwamba mpaka sasa mwanaye alikuwa hajarudi na ilikuwa inaelekea saa 12 za jioni. Ukweli mama Eric alikuwa katika majonzi makubwa sana jioni hii. Ilikuwa inamuuma sana mwanaye kudharaulika wakati yeye alikuwa anamuona ni kijana shupavu kuliko vijana wote aliowahi kuwaona. Sasa leo anakuja jirani yake ambaye kila mara Eric amekuwa akijitolea kwao kiasi cha mtu kuzania kwamba Eric ni mfanyakazi wao na kwamba wanamlipa chochote, na kumbe kijana alikuwa anajitolea tu kwa roho moja. Jirani anatokea na kisha kumsema vibaya namna ile. Naamini kwamba Mungu wa kwetu sote. Fanya jambo basi Mungu, japo na sisi watuone kwamba ni binadamu wenzao. Alikuwa anazungumza vile mama Eric, na huku machozi alikuwa anaendelea tu kumbubujika mashavuni mwake. Mwanangu mpaka sasa hivi hajarudi na kumrudisha mtoto wa watu. Alikuwa anawaza vile mama Eric ambaye kutoka jana aishiwa na salio hakuweza kabisa kununua vocha, na sio kwamba hakuwa na pesa ya vocha, lakini alikuwa ni mvivu tu kuweka salio kwenye simu yake. Hii ilikuwa ni kutokana na kutokuwa na watu wa kuwapigia mara kwa mara simu. Irene ndiye alikuwa anasukuma kitanda cha matairi ambacho alikuwa amelalia Margaret kutoka kwenye chumba cha matibabu kusudi kumpeleka kule kwenye wodi ya VIP ambayo Dr. Simon huwa anatumia kuwalaza wagonjwa special kabisa au wale wenye kulipa gharama kubwa. Lakini Irene alipofika kwenye korido alishangaa kumwona dada wa kazi akiwa peke yake, na wakati alimwambia kwamba Eric amsubiri pale pale kwenye benchi, Irene akiwa anaongozana na mama yake na baba yake hakujiuliza sana kwa kuhisi kwamba pengine alikuwa ameenda kujisaidia na atarudi, ama alikuwa ameona kwamba azunguke kidogo sehemu ile ya hospitali kunyosha miguu yake. Wanafamilia hawa ambao sasa ni kama hawakuwa wanazungumza kama wanafamilia, walielekea kwenye wodi ya VIP na kumweka Margaret, lakini kabla hawajatoka ni kama walikuwa wamehisi sauti ya mtu akiwa anaulizia jambo huko koridoni hivi. Hapo mama Irene alitoka haraka na kuelekea kule koridoni. Oh, karibuni jamani, nyinyi ndio mlionipigia simu? Aliuliza vile mama Irene, huku akina Irene walikuwa nasikia sauti ya mama yake.
Ndiyo mama yetu mkarimu, tunahitaji kuzungumza na Dr. Irene kusudi atueleze kuhusu bangili. Alizungumza vile mmoja kati ya watu alikuwa sauti ya upole akiwa anazungumza kwa vituo hivi. Hamna haja ya kupoteza muda. Mwizi wa bangili mmepishana naye hapo tu nje sasa hivi. Alisikika vile mama Irene huko vikiwa vinafuatiwa vishindo vya watu waliokuwa wanaondoka eneo hilo na kurudi kule ambako walikuwa wametoka. Walikuwa wanaongozwa na mama Irene mwenyewe. Kusikia vile Irene ni kama alikuwa amepata picha kile ambacho kilikuwa kimetokea tu. Hapana, Eric sio mwizi, alizungumza vile Irene huku akiwa anataka kutoka mbio kuwakimbilia, lakini baba yake alimdaka mkono kumzuia. Subiri kwanza mwanangu Irene, utaenda kugombana na mama yako bure tu. Subiri, tutaenda huko huko polisi, alizungumza vile Dr. Simon, lakini haikuwa kazi rahisi kumzuia Irene. Hapana baba, siwezi kabisa kumwacha Eric aonewe. Ile bangili hajaiba kabisa, mimi najua, alizungumza vile Irene akiwa anajaribu kujipapatua kwenye mkono wa baba yake kusudi aondoke. Wakati ule ule nje ya jengo hilo, mama Irene alikuwa anaongoza kundi la watu sita na yeye akiwa wa saba. Nimemtimua sasa hivi huyu, yanaita kwenye kituo cha daladala atakuwa hajafika huyo, alizungumza vile mama Irene huku akiwa anaongeza mwendo kutoka kwenye eneo lile la hospitali na kuongoza kwenye kituo cha daladala. Na kwa wale jamaa walikuwa wanafuata nyuma nyuma tu wakiwa wanaonekana kutazama mara kwa mara, ni kama walikuwa wanatamani kuuliza jambo hivi. Hawakuwajali tena hata akina Bahati pamoja na Huda ambao walikuwa nao. Na tena inabidi mumbambikie na kesi nyingine ya ubakaji kusudi akitoka huko asimchezee tena mwanangu, alizungumza vile mama Irene akiwa anaonekana kwamba alikuwa na hasira kweli kweli dhidi ya Eric. Samahani mama mkarimu, wanamzungumzia kijana mmoja aliyetoka hapo hospitali muda mfupi uliopita, aliuliza vile mmoja kati ya wale watu wanne waliokuwa wamevalia suti, yani wapelelezi kutoka Mbogolendi. Kumbe je, na nyinyi mlimuona? Yani mngejua mngemkamata mara moja. Hilo ndio linaitwa li Eric, hilo lijizi kweli kweli, alizungumza vile mama Irene kwa sauti iliyojaa chuki kubwa kweli kweli, na huku wale watu wanne walikuwa wanatazama na kwa mshangao tu, ni kama vile walikuwa wanaambizana jambo hivi. Ya ndo mwenyewe, wekachukua magari haraka kule, alizungumza vile yule agent mkuu akiwa anamuonyesha mmoja wao, na kisha watatu waliobakia wakatoka mbio mbio kuelekea kule upande wa barabara. Ilikuwa ni barabara ya kwenda kwenye kituo cha daladala. Walikuwa wanamwacha mama Irene pamoja na akina Bahati wakiwa wanashangaa tu, huko yule mmoja wa wapelelezi alikuwa anarudi kule ambako alikuwa ametoka na kuelekea kwenye magari. Na hapo Bahati pamoja na Huda walitazamana na kisha ni kama waliambizana kwamba zuba uchekwe hivi, maana walitoka mbio na kutokomea zao wakimwacha mama Irene akiwa anatazama kwa mbali tu kule ambako alikuwa anaelekea wale jamaa ambao walikuwa wamevalia suti wale. Utakoma mshenzi wewe, na ukome kabisa kuvizia watoto wa watu, alizungumza vile mama Irene kabla ya kugeuka na kurudi kule ambako alikuwa anatoka, yani hospitali. Eric akiwa hana hili wala lile, huku mawazo akiwa amemtawala kichwani mwake, alienda na kisha kusimama kwenye kituo cha daladala, na huku mawazo akiwa amemsonga kwa nguvu sana kichwani. Alikuwa anakumbuka ile ndoto yake ya kumuona Irene akiwa amemvalisha kama malkia, na huku alikuwa anamletea maji ya kunywa na kuhisi kwamba ile ndoto ilikuwa ni kweli kabisa ilitimia kwa Irene, maana sasa alikuwa ameshaanza kuona vikwazo vya kutompata Irene, na alikuwa anaamini kwamba Irene inawezekana kabisa atatimiza ndoto hiyo kwa kwenda kuolewa na mwanaume mwingine ambaye atakuwa na pesa. Eric akiwa anawaza hili na lile, huku roho yake ikimuuma kweli kweli kwa maneno ya mama Irene. Mara kashangaa kuona watu wakiwa wanasimama pembeni yake. Salamu Eric. Wote watatu walimsalimia kwa pamoja, na huku alikuwa anainamisha vichwa vyao chini. Kwanza Eric alizania kwamba labda ule ulikuwa ni mchezo uliokuwa unachezwa juu yake, lakini alipowatazama aliwakumbuka kwamba ni baadhi ya wale ambao walikuwa wanaingia kule ndani ya hospitali kwa kina Irene, lakini hakuweza kuwajibu. Alibaki tu anawashangaa wale watu ambao walipoona salamu zao hazijibiwi, wakainua vichwa vyao na mmoja wao akazungumza. Bwana Eric, tunaomba uongozane na sisi, kuna mtu anahitaji kuongea na wewe juu ya jambo fulani, alizungumza vile mmoja wao, na hapo Eric alishtuka kidogo. Na wakati ule ule alishangaa kuona magari yale mawili aina ya Toyota V8 yakisimama mbele yake. Ile tu anashangaa akasikia sauti. Samahani Eric, imeagizwa hiyo hivyo, alisikika akiwa anazungumza yule jamaa, na wakati ule ule Eric akastuka akiwa anashikwa huko na kule, kufumba na kufumbua tayari alikuwa ameshasukumwa ndani ya gari moja kati ya yale magari mawili. Jamani, mbona mimi siwaelewi? Kwani nyie ni wakina nani na mimi nimewafanya kitu gani? Aliuliza pale Eric kwa sauti ya kupaniki iliyojaa ubishi, na huko mawazo yake yote yakiwa ni kwamba wale walikuwa ni polisi na walikuwa wametumwa na mama Irene kwenda kumkamata na kumsingizia kesi ya wizi kama ambavyo alikuwa amesema kwamba yeye ni mwizi. Eric, hatuna ugomvi na wewe, kuna kitu tunahitaji kujua tu kutoka kwako, Alizungumza vile mmoja kati ya watu wawili ambao walikuwa wameingia ndani ya gari lake wakikaa pembeni yake na kumuweka katikati. Mida hiyo tayari magari yalikuwa yameshaanza kuondoka na kuelekea mjini. Walikuwa wanafuata usawa wa balozi ya Mbogolendi. Hapo Eric alikuwa ni mtulivu tu kusubiri hatima yake, na huko kichwani mwake alikuwa anapita mawazo mengi sana juu ya mambo ambayo yalikuwa yanamtokea muda mchache tu sasa. Jobu pamoja na wenzake walifika nyumbani kwa Jafari na kuingiza gari ndani, kisha wakatoa taarifa yao juu ya kuto kumuona Eric maeneo ya nyumbani kwao. Hawakumweleza kama walikuwa wamemgonga mtu na kisha kukimbia. Hilo sina shaka nalo kabisa, ipo siku ataingia mikononi mwangu tu, alizungumza vile Jafari ambaye alikuwa na bwana Kadoda wanakunywa pombe tu, na akina Jobu nao wakajiunga pamoja na wenzao wakaendelea kunywa pombe, na huku walikuwa wanazungumza hili na lile. Walikuwa wanapanga mipango mingi ikiwa ni pamoja na kuhakikisha Eric anakuwa mbali na Irene, na njia pekee ilikuwa ni kumtia ukilema Eric ama kumuua kabisa. Hawakukaa sana pale nyumbani kwa bwana Jafari. Waliambizana kwamba waende mitaa ya Mahengi wakapate bia na kisha kuchagua mademu wa kulala nayo siku ile, na hiyo ilikuwa ni sifa kubwa sana ya bwana Jafari. Yaani ili siku ipite vizuri lazima anywe pombe nyingi, na pengine hata mwanamke mzuri lazima awepo pembeni akimfanyia mambo ya kimahaba kama vile kumnyonya dudu, kumshika sehemu mbalimbali za msisimko na kisha kwenda kummaliza usiku pale nyumbani kwake Majengo. Huko ndani nako Dr. Simon bado alikuwa anamzuia mwanaye Irene asiende kule nje, maana alikuwa anajua fika kabisa kwamba lazima kingetokea kitu ambacho hakutegemea kutokea katika familia yao. Nacho alikuwa anahisi kabisa kwamba kungekuwa na ugomvi kati ya Irene pamoja na mama yake. Naomba nisikilize mwanangu, usiwe na wasiwasi kabisa kuhusu hili. Wacha tuweke sawa tu, alafu tutaenda huko kwa polisi tukajua tatizo ni kitu gani, na tutamwekea dhamana tu bila tatizo lolote lile, alizungumza vile Dr. Simon huku akiwa bado tu amemshika mkono mwanaye Irene. Lakini baba, ni kwa nini mama anafanya hivi? Anaonekana anamchukia sana Eric, kwani amemkosea kitu gani? Aliuliza vile Irene kwa sauti iliyokuwa imeambatana na kilio cha kwikwi hivi. Mwanangu, mimi ni kama wewe tu. Ninaamini kabisa kwamba Eric sio mwizi wala hana kosa lolote lile. Wewe subiri tu tukazungumze na polisi. Na isitoshe nafahamiana na wakubwa wengi sana pale polisi, alizungumza pale Dr. Simon. Na wakati ule ule mke wake aliingia ndani ya ile wodi ya VIP akiwa anaongozana na nesi mmoja. Sasa wewe kinachokuuliza kitu gani hapa? Ina maana bado nalililia tu hili lijize hili? Aliuliza pale mama Irene kwa sauti ya dharau kidogo. Mama samahani, naomba unielewe kwamba Eric sio mwizi, alizungumza vile Irene ambaye alishasikia habari za wizi wa Eric kwamba ni bangili kama ambavyo alikuwa ametaja mama yake, ambapo ilikuwa ni muda ule alipokuwa anazungumza na hao waliokuwa wanaitwa polisi waliokuja kumkamata Eric. Sasa kama sio mwizi, hicho alichokifanya ni kitu gani? Unadhani ana uwezo gani wa kukununulia wewe bangili? Alizungumza vile mama Irene kwa dharau kweli kweli ambayo aliwaumiza hata Irene pamoja na baba yake. Mama Irene, yule kijana kama kuiba angeniibia mimi zile pesa ambazo aliziokota kwenye gari ile siku, na naamini kabisa kwamba Eric hawezi kuwa na hiyo tabia, alizungumza vile Dr. Simon kwa sauti ya upole lakini iliyokuwa na msisitizo kweli kweli. Bwana we, ameshakamatwa sasa na wizi wake. Sitaki majambazi katika familia yangu mimi, alizungumza vile mama Irene kwa sauti ya juu iliyojaa hasira kweli kweli. Mama, nakwambia kwamba Eric sio mwizi. Zile bangili alipewa na mama yake, na kama ni mwizi basi ameiba kwa ajili ya upendo wake kwangu, alizungumza pale Irene kwa sauti iliyoambatana na kilio cha chini chini hivi. Hivi Irene, umepatwa na kitu gani mwanangu wewe? Ni kwa nini unamng'ang'ania kijana wa hovyo kama yule ambaye hana mbele wala nyuma? Alafu tena umeshaona kwamba ni mwizi, ni kwa nini bado unaendelea kumng'ang'ania? Alizungumza vile mama Irene kwa sauti ya masikitiko, lakini hakuna aliyemjibu. Lakini Irene aliendelea kulia kimya kimya tu. Eti mwanangu, kuna kijana sijui nani anaitwa Jafari hivi, anakupenda sana yule kijana, anahangaika juu yako kila siku. Ni kwa nini unaniumiza hivyo mamako ambaye nimehangaika kutimiza ndoto zako? Umekuwa daktari kwa juhudi zangu mimi. Ni kwa nini usiniache nimalizie kwa hili ambalo nataka nikupatia mume bora katika maisha yako? Alizungumza vile mama Irene kwa sauti tulivu ya kubembeleza. Hapo Irene akainua uso wake na kisha kumtazama mama yake. Nani Jafari? Hivi mama, wewe unamjua vizuri huyo Jafari ambaye unamzungumzia hapa? Aliuliza pale Irene kwa mshangao kweli kweli na kufanya Dr. Simon atabasamu. Na huku yule nesi naye alikuwa anaachia mshangao wa mwaka na kushindwa kabisa kuchangia mada ile ya wanafamilia. Ndio mwanangu, ni kwa nini uamue kwenda kuishi maisha ya hovyo wakati vijana wenye kujituma wapo wanakuhangaikia usiku na mchana, wewe tu mwanangu?
Alizungumza vile mama Irene na kuzidi kumshangaza sana yule nesi aliyekuwa ameletwa mle ndani kukabidhiwa jukumu la kumuuguza Margaret. Mama, naomba unielewe. Umefanikiwa kunisomesha ndio, na nimekuwa nikifanya kila kitu ambacho unanishauri kwa muda mrefu sana. Nimejitunza kama ambavyo ulikuwa unanishauri na ulikuwa ukisema kwamba nijitunze kusudi niwe mke wa mtoto wa mfalme. Sasa basi mfalme wangu ni Eric na nimeshaamua hivyo. Nipo tayari kuuza gari langu kusudi nilipe kila ambacho anasema kwamba Eric ameiba. Alizungumza pale Irene na kisha kutoka nje ya wodi ile. Mama Irene, utarudi na hilo gari, sisi tunaenda kituo cha polisi. Alizungumza pale Dr. Simon akiwa anamkimbilia mwanaye ambaye alikuwa ametoka nje. Walikuwa wanamwacha mama Irene akiwa amesimama tu anawashangaa mtu pamoja na mtoto wake ambao hawa walikuwa wanaelekea kwenye maegesho ya magari. Nyinyi jisumbueni tu, na kesho naenda kusindilia msumari mwingine mpaka anatoka jela, mwanangu atakuwa ameshaolewa tayari. Alizungumza vile mama Irene huku akiwa anarudi ndani ya wodi ya VIP ambako alikuwa amelazwa Margaret, na alimkuta yule nesi ambaye alitaka kumwachia jukumu la kumuuguza Margaret ambaye ni mtoto wa wifi yake. Hakikisha kwamba akizinduka unampatia chakula na kama kuna lolote basi tupigie simu. Alizungumza vile mama Irene huku akiwa anachukua funguo ya gari mezani na kisha kuondoka zake kuelekea kwenye maegesho ya magari ambako huko alikuta mume wake pamoja na mtoto wao Irene wameshaondoka zao, na walikuwa wameondoka na lile gari ambalo akina Irene walikuwa wametoka nalo shambani. Yaani kweli nyinyi mmechezewa akili kabisa. Ingekuwa ni mimi nimeupata uchawi anaotumia mama Bagia, ningefurahia sana. Ningewaloga polisi wote wamfunge huyo mshenzi mpaka ajute. Yaani kawaloga hao wajinga mpaka wanashindwa kabisa kujitambua akili zao. Alizungumza vile mama Irene akiwa anaingia kwenye gari na kuondoka zake, na huko moyoni mwake alikuwa amejawa na furaha nyingi sana kuona Eric alikuwa amekamatwa na polisi. Sasa nipitie Mahenge na kachukue waini nijipongeze kidogo kwa mafanikio niliyoyapata leo. Alizungumza vile mama Irene ambaye alikuwa anaamini kwamba haya yote aliyokuwa anamtokea Eric ilikuwa ni kwa ajili ya kumwepusha mtoto wake Irene asiingie kwenye mapenzi na mtu ambaye alikuwa hana mbele wala nyuma. Dakika 5 ziliwatosha Dr. Simon pamoja na Dr. Irene kufika kituo cha polisi wilaya ya Songea. Baba Irene ndiye aliyekuwa anaendesha gari. Hata aliposimamisha gari wa kwanza kushuka alikuwa ni Irene akiwa anafuatwa na baba yake ambao waliongoza ndani ya kituo. Walikuwa na wapita askari ambao walikuwa wanajiandaa kuelekea kwenye doli ambao hawa walionekana wazi wakiwa wanamtazama sana Irene kwa macho ya matamanio. Maana huyo Irene ambaye nimeanza kumsimulia toka episodi ya kwanza, ukipata kumuona kwa macho yako, hakika omba tu usimuone ukiwa nyumba ya ibada ama ukiwa na mke wako ambao unampenda, maana ungesahau kabisa kama uko na nani ama unafanya kitu gani. Jamani, Eric sio mwizi, alizungumza pale Irene mara baada ya kufika mapokezi ambayo ilikuwa na askari wawili. Mmoja alikuwa ni wa kike na mmoja alikuwa ni wa kiume, ambao hawa wakati ule walikuwa wanawashangaa tu wawili hawa ambao wanawafahamu watu hawa. Ilikuwa ni kutokana na umaarufu mkubwa ambao walikuwa nao kutokana na uhodari wa matibabu kwenye hospitali yao, walikuwa wanawajua vizuri. Wakati huyu askari wa kike alikuwa anashangaa kitendo cha yule askari mzuri kuliko yeye, tena maradufu, eti alikuwa anaonekana akiwa anazungumza kama na weweseka, na huku yule askari wa kiume alikuwa anakodoa macho kumtazama Irene akiwa na sanifu uzuri na umbo pamoja na sura, japo hakuwa amejipaka kikoromboezo chochote cha kujipendezesha sura yake. Zaidi alikuwa amepaka mafuta tu ya mgando na maji ya mtoni ambayo alikuwa ameyaoga kule shambani Mlila Yoyo, kwa sababu kule shambani hakukuwa na vipodozi kabisa zaidi ya mafuta tu ya mama Bagia na yale ya mgando. Samahani jamani, habari za kazi, alisalimia vile Dr. Simon. Safi tu mzee wangu, mbona hivyo, kuna tatizo? Aliuliza pale yule askari wa kike, na huku yule wa kiume, na wote wakiwa na vyeo vya constable walikuwa na mshanga tu Irene kuanzia juu mpaka chini. Ni kweli kuna rafiki wa binti yangu amekuja kuchukuliwa pale hospitali kwa kesi ya wizi, lakini mazingira ya wizi hayaeleweki kabisa. Kwa hivyo tulikuwa tunahitaji kwamba kama inawezekana tumwekee dhamana, kesho Jumatatu tutamleta kwa mahojiano zaidi, lakini tunaamini kabisa kwamba yule kijana hawezi kuwa mwizi, na kama aliiba kwa bahati mbaya, niko tayari kulipa gharama zote kusudi aachiwe huru. Alizungumza vile Dr. Simon na Irene akadakia pale pale. Baba, usiseme kwamba kama aliiba kwa bahati mbaya. Eric hajaiba na hawezi kabisa kuiba hata siku moja. Alizungumza vile Irene huku akiwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa ametoka kwenye kilio cha muda mrefu. Hapo alipolisi akatazama na kidogo, na kisha yule askari wa kike alitazama chini kwenye meza kubwa ya pale kaunta. Dokta, kwa heshima yako tutamwachia, lakini hakikisha kesho anakuja. Alizungumza pale yule askari wa kike ambaye umri wake ulikuwa unalingana na Irene. Usio na wasiwasi kabisa dadangu, nitakuja naye hata mimi kwa sababu ni mchumba wangu kabisa.
Alizungumza vile Irene. Okay, anaitwa nani? Aliuliza vile ule polisi wa kike huku akiwa anatazama kwenye daftari. Anaitwa Eric. Jina la kwanza lilitaja dokta na huku Irene alikuwa anaongezea jina kamili. Anaitwa Eric kijana. Hapo yule polisi wa kike akainua uso wake na kisha kumtazama Eric usoni. Dada, tumeamua kuwasaidia kutokana na heshima ambayo mko nayo. Hebu taja jina halisi na sio jina la mtaani. Alizungumza vile yule askari polisi akionyesha kutaka kabisa utani. Ni hilo hilo ndio jina lake halisi hilo, alizungumza vile Dr. Simon. Mna uhakika? Aliuliza vile yule askari wa kike na huku alikuwa anatazama kwenye daftari, wakati ule ule askari wa kiume alikuwa anamkodolea macho Dr. Irene. Ungesema kwamba labda pengine ilikuwa ni mashine inataka kumchukua picha Irene ama inataka kumtolea kopi. Ndiyo dada yangu, hilo ndiyo jina lake, alizungumza vile Irene na kumfanya yule dada askari ainue uso wake na kumtazama Irene. Sikumbuki kama nimeandika jina kama hilo. Kwani amekuja kwa kesi gani? Aliuliza vile yule polisi wa kike na huku alikuwa anamtazama Irene. Amekuja kukamatwa kwa kosa la wizi wa bangili ambayo alimpatia huyo binti yangu huyo, alizungumza vile Dr. Simon. Sielewi Dr. Bangili nawezaje kumfikisha mtu hapa kituoni na sisi tukampokea? Aliuliza vile polisi wa kike. Dada, ni kwamba ile bangili ni ya dhahabu na ina alama ya Mbogolendi. Alinipatia bangili mbili, sasa moja ikaibiwa kule nyumbani. Nadhani hiyo ndio ambayo anasingiziwa kwamba ameiba. Alizungumza vile Irene kwa ufafanuzi, na hapo askari wawili walitazamana kidogo na kisha ule wa kiume alizungumza. Kwa ufupi ni kwamba hiyo kesi haipo kwetu hapa. Ni washauri tu muende kwenye ubalozi wa Mbogolendi, maana kesi ya Mbogolendi ipo kwenye balozi yao. Kama atakuwa anashukiwa kwamba ni moja kati ya watu waliovunja kule makumbusho ya Mbogolendi, basi kesi yao itakuwa kule kule balozi ya Mbogolendi, alifafanua vile yule askari wa kiume. Hapana, Eric alinipa ile bangili siku moja tu kabla ya kutokea kwa wizi, alizungumza vile Irene huku akiwa anaongoza kutoka nje, na huko Dr. Simon alikuwa anaaga juu juu tu kumwahi mwanaye ambaye huyu alikuwa anaelekea kwenye gari tayari. Eric akiwa haelewi kabisa chochote, aliona akiwa anafikishwa kwenye jengo moja kubwa sana na kuanza kupigwa picha nyingi mfululizo, na kisha alipewa kiti na kuambiwa kwamba kae. Lakini muda wote huo alikuwa anaambiwa kwa heshima na taadhima, tofauti na vile mwizi anavyokuwa anaambiwa. Zilipita dakika kama 5 hivi, Eric akiwa ametulia tu kwenye kiti akiwa anasubiri hatima yake. Mara akasikia wale jamaa waliokuwa wamevaa suti nyeusi wakiwa wanazungumza. Ndio yeye. Waziri amesema kwamba ndege inaondoka sasa hivi kuja kumchukua. Wajiandae kuondoka naye. Hapo Eric alihisi sasa alikuwa anaingia kwenye matatizo makubwa zaidi, na kama asipojieleza vizuri anaweza kuingia kwenye matatizo makubwa. Japo wale jamaa walikuwa wanaonyesha hawakuwa na tatizo na yeye, alitaka kuambia jambo lakini alishangaa kuona wale jamaa walikuwa wanaitana pembeni hivi na kuweka kikao cha muda. Ni kama walikuwa wanaambizana jambo fulani, na kisha mmoja aliyekuwa anaonekana kwamba alikuwa ni mkubwa alienda kuinamisha kichwa chake mbele yake tu. Samahani, tunaomba kupata picha ya pamoja. Hapo Eric alishangaa kweli kweli, eti kutoka kuitwa mwizi mpaka kuombwa picha ya pamoja na watu wale ambao walikuwa wamevaa suti, ambao walikuwa wametoka kumkamata muda mfupi uliopita akisania kwamba yeye alikuwa ni mwizi. Eric aliwatazama kwa mshangao kweli kweli ambao ulikuwa umechanganyikana na wasiwasi, lakini kabla hawajajibu akaona wale jamaa watatu kati yao wakiwa wanasimama pembeni ya kiti ambacho alikuwa amekaa. Mmoja alikuwa amekaa kulia na mwingine alikuwa amekaa kushoto na mwingine alikuwa amekaa nyuma na mmoja alikuwa amechukua kamera ambayo aliwapiga picha wenzake waliosimama pembeni ya Eric. Walifanya hivyo kwa kubadilishana na kisha wakaanza kupiga picha mmoja mmoja, na mwisho katika hali ya kustaajabisha mmoja alizungumza. Nashukuru sana Eric, ewe kijana, lakini tulikuwa na ombi la mwisho. Alizungumza vile huku wote walikuwa wanainamisha vichwa vyao chini mbele ya Eric ambaye huyu alikuwa anazidi kushangaa zaidi yote aliyokuwa anaendelea kumtokea, na huku alikuwa anakumbuka lile jina la kijana alikuwa ameshawahi kumsikia mama yake akiwa analitaja mara kwa mara kwamba ndio jina la baba yake. Ni ombi gani kwangu wakati nyie mmenikamata hata mjaniambia chochote ama nimewakosea kitu gani? Aliuliza pale Eric kwa sauti ya woga hivi. Ewe kijana, tunaomba utuangalie vizuri katika wakati wako na sisi tuweze kuishi vizuri na familia zetu. Alizungumza vile mmoja kati ya wale jamaa waliozungumza kwa sauti ya unyenyekevu kweli kweli na kuzidi kumshangaza Eric ambaye sasa alikuwa ameshaanza kuhisi kwamba kulikuwa na jambo hapa. Kwa hivyo nyinyi ndio mnamjua babangu ni nani? Kwa sababu yeye ndio alikuwa anaitwa kijana? Aliuliza vile Eric kwa sauti ambayo bado ilikuwa na uoga kwa mbali. Wale jamaa walitazamana na kukumbuka miko aliyokuwa amepewa na mfalme kwamba hata yeye mwenyewe hatakiwi kujua kabisa kilichokuwa kinaendelea, na hii ilikuwa ni kwa ajili ya usalama wa Eric pamoja na mama yake, kwa sababu tayari ilikuwa ni familia ya kifalme. Huwezi kujua watu watakitazama vipi kiti kile, Maana tayari kulikuwa na watu ambao walikuwa wanategemea kuchaguliwa kuwa warithi wa kiti cha mfalme, na pia hakutaka kabisa ifahamike kwa mataifa mengine kwamba alikuwa ameshapatikana kijana, yaani mfalme anayekuja. Wale watu wanne hawakujibu lolote, lakini dakika 5 baadaye Eric akamwona yule mmoja akiwa anapigiwa simu. Akasikiliza kwa sekunde chache ambazo hazikufika 50, na huku alikuwa anaitikia mara kwa mara tu kwenye simu ile. Ndio. Ndio. Sawa sawa, watatukuta. Alimaliza kwa kusema vile na kisha aliwatazama wenzake. Jamani, ndege iko njiani, tusoge airport. Alizungumza pale yule jamaa na kisha akamsogelea Eric. Tunaomba tuondoke ewe kijana. Alizungumza vile yule jamaa kwa sauti ambayo Eric alishangaa mno, maana kwa kujijua kwamba alikuwa amekamatwa kwa kosa la wizi kama ambavyo alikuwa ameambiwa na mama Irene. Lakini mbona huyu jamaa alikuwa anazungumza kwa unyenyekevu mkubwa sana mbele yake? Mimi mbona sielewi kabisa jamani? Kwa nini mnanipeleka wapi na ni kwa nini hamniambii mimi nimewaibia kitu gani? Alizungumza vile Eric kwa sauti ya juu, na safari alikuwa anaonyesha kwamba hakubali kabisa kupelekwa popote. Tafadhali usio na wasiwasi kabisa. Inuka tuondoke. Ni lazima leo ufike nyumbani. Alizungumza vile yule mmoja kwa sauti ile ile yenye upole na unyenyekevu kweli kweli. Nitaondokaje sasa kama mamangu sijamweleza kwamba mmenikamata? Aliuliza vile Eric kwa sauti ambayo ilikuwa imejawa na ubishi wa wazi kabisa. Hapo wale jamaa walitazamana na kisha yule mmoja ambaye alikuwa anaonekana kwamba alikuwa ndiye mkubwa wao alionyesha ishara fulani hivi. Hapo Eric aliwaona wale jamaa wawili wakiwa wanamsogelea na kumshika mkono. Ile tu hajatamaki, mmoja alichukua simu ya Eric kutoka kwenye mfuko wake na huku yule mwingine alikuwa ameshamzungusha mikono nyuma na kumvisha vitu fulani kama kijimkanda kidogo cha plastiki ngumu hivi. Usiwe na wasiwasi kabisa na mama yako. Nadhani muda mfupi tu ujao utakuwa naye. Alizungumza pale yule jamaa, na hapo Eric alitulia kidogo kwa sababu kile kijimkanda kilikuwa kimemshika kweli kweli. Hapo safari ikaanza kuelekea nje ya jengo tayari kwa safari ya airport. Je, ni kitu gani kitaendelea? Kumbuka kwamba kinachoendelea huku kwenye ofisi ya balozi ya Mbogoland ni kitu kingine kabisa, na kinachoendelea kule nyumbani kwa Mama Bagia pamoja na nyumbani kwa Dr. Simon ni kitu kingine kabisa kabisa. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 4. Hii inaitwa Umekosea, lakini ni season ya pili na hii ni episode ya 3, na huu ndio mwisho wa episode hii ya 3.